Karibu sana.
Asante sana Mchox. Umependeza.
Asante sana.
Mimi nakukubali sana mwanangu. Yaani kwanza nipe tano basi.
Hata mimi wewe hapa njoo kwenye taarifa za kimichezo. Unajua katika siku ambazo nitakufukuza mapema leo.
Nipe tano basi kwanza. Nipe tano mwanangu, nipe tano. Alafu usibane sana tumbo, sawa?
Katika siku ambazo nitakufukuza.
Usibane sana tumbo.
Sasa tusimame mimi na wewe tumuone naye.
Oya.
Simama. Mimi zako mimi napiga.
Umekuja kutaka kazi.
Mimi sio nani. Nitakuimbia ule wimbo aliimba Nasma, aliimba Wataalabu. Unakumbuka ule?
Kwa mimi sana na mshahidini.
Ah, mimi nimesema tu. Ule wimbo unaitwa Sanamu la Michelin.
Namsikia huyo. Alafu marehemu anapomtaja na
Naimba wewe sanamu la Michelin.
Yani nani Mahmud, mbona umemsifia sana Mchox?
kapendeza sana, ni kawaida yake.
Asante.
Ni kawaida yake, anategemea na kesho pia utamsifia.
Asante. Hata Balqis pia hata.
Ikirudi hapo tena kwenye kabati chini na vidonge vya mende ting.
Alafu kwangu bila kuishi mende hamna.
Bwana, ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo. Kuna mechi mbili za za muda huu, moja inaonyesha na Azam Sports 1 HD na nyingine Azam Sports 2 HD. Basi Sports 1 HD hapa ndiko ambako mtanange kati ya Yanga na Gwambina unachezwa. Tayari kikosi cha Yanga kimekwisha kutajwa na leo kocha Cedric Kaze amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chake. Wachezaji kibao wa kikosi cha kwanza akiwemo huyo bwana ananyosha vidole hapo, leo hayupo. Sawa, hata benchi. Kikosi kinachoanza ni Metacha Mnata, fullback clear Paul Godfrey Boxer, namba 3 Yasini Mustafa, namba 4 Makapu Saidi, namba 5 Ninja, namba 6 Zawadi Mauya, 7 Makame, Abdulaziz Makame, kuna Tuisila Kisinda, kuna Yakuba, kuna Kaseke na Waziri Junior. Hao ndo 11 wa Yanga leo wanaoanza. Unaweza ukaona wachezaji wale ambao wamekuwa wakitamba kwenye kikosi cha kwanza kwa siku za karibuni hawamo. Hii maana yake nini?
Lakini Tuisila Kisinda yupo.
Yupo, lakini mechi iliyopita
Yakuba Sonye
Wakati mwingine anatokea benchi.
kwanza. Mechi iliyopita ya kwanza.
akwanza. Yakuba alianza.
Yakuba pia kwanza.
Yakuba pia anatokea benchi.
Lakini Waziri Junior alianza mechi iliyopita.
Mechi iliyopita Yakuba na Kisinda wote wa kwanza. Maybe inaweza kuwa ni rotation, lakini rotation ya leo imevuka kidogo mipaka ile ya kawaida. Hii maana yake nini sasa? Ni homa ya mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga. Dhahiri kabisa bila kupepesa macho kwamba Yanga hawataki ama kuwachosha, unajua mpira
Au sio kikosi kipana hiyo. Mimi najua kikosi labda kikosi kiko kipana. Wanaamua ku
inawezekana hivyo, inawezekana hivyo. Kuna watu wengine wakijaribu kubadilisha timu matokeo yanakuwa mabaya.
kama nani?
Inabidi lazima wawepo. Yaani kuna watu wengine lazima watu wao wote wawepo.
Mfano.
Nasema watu wengine, tuna timu 18 kwenye ligi kuu.
Sasa si utupe mfano. Mbona tumezungumzia Yanga na tumeitaja?
Mfano Mbeya City, Mwadui,
Kwa Mbeya City jana walibadilisha.
mfano Mwadui.
Wewe najua unachomaanisha hapa. Una baba za maneno, unaziba ziba maneno, unasema ziba nini?
Sawa sawa.
Sema.
Sawa sawa. Muda mfupi ujao tutakuwa kwenye viwanja viwili. Uwanja wa Karume kule Musoma na uwanja wa Gwambina Misungwi mkoani Mwanza. Gwambina Misungwi mkoani Mwanza. Hivi ukitoka Gwambina unaingia Mabuki ama Mabuki unaingia Gwambina?
Mimi huko sikujui, mgeni kweli maeneo ya huko.
Sasa hapo wewe ndio utuelekeze.
Hivi nyinyi wa Tanzania hamjui, yani unajua kuna vitu ambavyo mtaki
Huyu ni Mtanzania wa kusini na mimi ni Mtanzania wa kaskazini.
Na sio lazima ujue kila kitu. Umeelewa vizuri?
Huyu mkorosho huyu. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Wewe kila kitu. Mimi nikikuuliza sehemu hapa ya Tanzania hapa hujui.
Taja sema mimi sijui Tanzania.
Kigoma.
Sema
Chipepeto unapajua wewe?
si kwenu kusini huko.
Tanzania sio Tanzania.
Mchox, wakati leo mechi hizo mbili zikipigwa, mabingwa
Chipepeto.
Wajifanya mwamba sio?
watetezi Simba Sports Club wao leo watafanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kushuka kwenye mchezo wao wa ligi kuu kesho dhidi ya timu ya Kagera Sugar uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Itakuwa ni mechi ngumu kwa Simba dhidi ya Kagera Sugar sababu msimu uliopita
Kagera Sugar sio nani sasa wanapiga pigwa wanapiga pigwa nyumbani.
sasa nikwambie ili kilivyo Kagera ikiwa inafanya ikiingia kwenye mechi dhidi ya vigogo imetoa kuboronga huwa inakuwa kali sana.
Namuona Sven van der Broek pale. Kagera ametoka kucheza mechi na Mtibwa.
Wameshinda 2-1.
Wameshinda.
Kwa sababu wanasafiri wanakuja Dar es Salaam kuwafuata Simba. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa Simba kabisa.
Na auoni kama kocha Van der Broek naye anaweza akabadilisha kikosi kidogo
Van den Broek sijui kama anaweza kubadilisha kwa sababu sijui kwa sababu, na kwa nini nasema sijui?
kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi?
Kwa sababu tayari kuna pressure baada ya mechi mbili alizopoteza mfululizo. Ushaona bwana, kuna wachezaji hawakuwepo. Watu mmoja kwa moja sema tumepoteza mechi sababu watu fulani hawakuwepo. Na kweli wachezaji walivyorudi timu ikarudia kwenye wimbi lake la ushindi.
Kwa hiyo hichi ndicho kikosi ambacho wewe ulikuwa unakimaanisha kwenye story iliyopita. Tuendelee.
Haya.
Umemtafuta tafuta mpaka umempatia target.
Nimempata.
Hajanipata kwa sababu alikuwa anataka kuniingiza kwenye target zake.